Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu jala jalalu, Mola ambaye kwa karama zake na kwa uwezo wake ametujalia waja wake, lakini hatuna budi kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tungependa kuzungumzia swala zima la mada inayosema araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi unamjua yule anayekadhibisha dini wewe? Mwenyezi Mungu akisema hakuna mwenye uwezo wa kujibu isipokuwa ni yeye Allah tabaraka wa taala. Sasa nimekupa tu ili ufahamu maana yake. Mada yetu itazungumzia swala mazima la mayatima. Kwa nini nimeona tuweze kuwazungumzia mayatima? Kwa kuwa najua undani wao, najua undani wao. Kwa nini najua undani wao? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuongoza ili mpaka hivi tunavyozungumza katika kituo chetu cha Markazi Swalihina kinamiliki watoto takriban 56 mayatima, ambao ndio maana nafahamu namna gani hadha na shida wanazozipitia. Asilimia kubwa mayatima wanakumbuka wazazi wao kipindi cha sikukuu hizi, mayatima huwa wanakumbuka. Kipindi kama hivi tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu anatamani ningekuwa na mama yangu hapa, ningekuwa na baba yangu, tungefuturu wote hapa pamoja. Inafika mahala unaweza ukakaa na mtoto anakueleza maneno mpaka nafsi yako inauma. Lakini ndio maana nimeona miongoni mwa watu ambao wanajitahidi kututia nguvu katika taasisi yetu ya Markaz Swalihin, miongoni mwa watu ambao wanaotutia nguvu ni nyinyi Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu ambao wanatutembelea. Inafika mahala wanatuma misaada yao ya aina mbalimbali. Kuna wengine wanatuma michango yao kwa njia ya simu. Alhamdulillah, wanaotoa michango yao basi Mwenyezi Mungu awalipe badara na badara, na pale walipopunguza Mwenyezi Mungu aweze kuwaongezea. Ukimsaidia yatima basi umemsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yoyote atakayemsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi yuko pamoja na la ilaha illallah. Sasa ndugu yangu, wewe hapo sasa hivi unaishi na watoto zako lakini tambua kabisa hakuna mwanadamu ambaye ameweka mkataba wa kuishi juu ya mgongo wa ardhi miaka yote, isipokuwa kila mmoja anakumbuka tarehe aliyozaliwa, lakini hakumbuki kwamba tarehe gani ataondoka juu ya mgongo wa ardhi ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana ndugu yangu ukamwacha mtoto wako akaja kulelewa katika taasisi yetu. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kile ambacho Allah amekuwezesha kukitoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ili hawa mayatima ambao wanalelewa hapa ukawasaidia sabuni, ukawasaidia chakula, ukawasaidia nguo, ukawasaidia kadha wa kadha, maana yake wewe unawekeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndiyo atakayekuja kukulipa zidi ya haya. Kwa sababu moja, kuwasaidia hawa mayatima unajitengenezea wewe akhera yako, unatengeneza nuru yako katika kaburi lako. Lakini vile vile kuwasaidia mayatima, unapaswa kujua kwamba hii inawezekana kulikuwa na mtihani ambao unahitaji kukukuta, lakini kwa idhini ya Allah mtihani huo Mungu anakuepushia kutokana na kile ulichokitoa kwa ajili ya kuwasaidia mayatima. Lakini vile vile tambua, sadaka zenu ndio zinazotutia nguvu sisi Markazi Swalihin. Sadaka zenu ndio zinazotupa sisi uwezo mkubwa wa kuweza kuwasimamia hawa watoto. Kimfupi kwamba watu wengi wanaishi na mayatima mitaani, lakini wanashindwa hata kuwashika mikono mayatima kwenda kula nao chakula cha mchana. Lakini wapo kina mimi niulize tu, hivi kuna kina baba wangapi wanawashika vimada vyao kwenda kuwanunulia chipsi? Wapo, lakini wanashindwa kuwashika yatima kwenda kula nao chakula cha mchana. Mayatima wanatangatanga, wamepewa majina mabaya, wengine wanaitwa machokola, wengine wanaitwa nani, wazululaji. Ifike mahala lazima nafsi zetu ziume, nafsi zetu ziumie.
Lakini tunao hapa wengine wanasoma, tunao hapa wengine bado shule hawajaanza, tunao hapa. Niwaombe, niwaombe, niwaombe sana. Hapa sisi tuna mahitaji, tunahitaji vyakula, tunahitaji mavazi, taulo za kike, mafuta ya kupaka, ndala, viatu vya kuvaa, vya kwenda, soksi kadha wa kadha. Tunavihitaji hivyo. Niwaombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, niwaombe wale wenye uwezo wa kuchangia, basi insha Allahu Taala changia. Mungu amekujalia una cha kuchangia chochote, basi changia kwa namba ya simu ambayo itakuwepo hapo chini, itumie namba hiyo. Jambo lolote kwa idhini ya Allah ukichangia kwa ajili ya mayatima, wallahi Mungu anakupa chochote unachokikusudia, kwa sababu sadaka inasaidia, inatakasa mali zako, inalinda mali zako. Sadaka ina mambo mengi sana, inaondosha mpaka maradhi. Ninaposema sadaka inaondosha maradhi, kimfano, nataka nikupe mfano. Zama za Nabii Suleiman, hapa namzungumzia Suleiman, simzungumzii Selemani. Zama za Nabii Suleiman, Nabii Suleiman alipewa uwezo, alipewa uwezo, utajiri alikuwa nao, ufalme alikuwa nao, ukitazama alikuwa na unabii alikuwa nao, ukitazama alikuwa na uwezo wa kuzungumza mpaka na wanyama, mpaka na wadudu. Maanake alikuwa na uwezo mkubwa Mwenyezi Mungu amempa. Lakini ndani yake kulikuwa na yupo mfalme katika mji wake, mfalme mdogo ambaye yuko chini ya Nabii Suleiman. Yule mfalme alikuwa na mwanaye wa kike, akaona haweze kumuozesha mwanaye. Wakati anataka kumuozesha, akamtuma mtu aende kwa Nabii Suleimani. Alipofika kwa Nabii Suleimani, yule mtu akasema, bwana mfalme ana shida na wewe. Nabii Suleimani akamwambia, basi inshallah mwambie aje. Mfalme akafunga safari akaenda mpaka tena kwa Nabii Suleimani, akasema, nimekuja kukupa mwaliko. Mwaliko huo nahitaji uhudhurie, nikuombe uhudhurie katika ndoa ya binti yangu itakayofanyika siku kadha. Wakati yule mfalme anaondoka, msaidizi wa Nabii Suleimani, yule mfalme msaidizi anaondoka, pale pale akatokea malakul mauti kwa Nabii Suleimani. Alipotokea malaika malakul mauti kwa Nabii Suleimani, akaambia, naona mfalme amekuja kukualika kwamba ana harusi ya binti yake. Suleimani akaambia naam. Akaambia basi usihangaike kwenda, kwa sababu siku hiyo harusi ambayo ndio inafanyika na ndiyo siku hiyo hiyo mimi Mwenyezi Mungu amenipa mamlaka ya kumtoa roho yule bibi harusi. Kwa hiyo maana yake harusi haitokuwepo siku hiyo, kutakuwa kuna huzuni. Kwa hiyo wewe usisumbuke kwenda. Nabii Suleiman akawa kweli, akamwambia siku hiyo hiyo ya harusi na ndio siku hiyo hiyo mimi Mwenyezi Mungu amenituma niende nikaitoe roho ya yule binti. Wakati wako pale, ghafla siku ya harusi ndio imefika sasa. Yule mfalme katika jengo lake lile kubwa, harusi inafanyika ndani ya lile jengo. Wakati wanasubiria subiria muda ufike, ghafla wanasikia geti linagongwa. Wale walinzi waliposikia geti linagongwa, wanafungua, anakuta mwanamama mmoja ambaye ana mtoto mgongoni, lakini ana watoto wawili kawashika mkono, bado ni wadogo. Yule wa mgongoni ni mdogo zaidi. Alipofika pale, walinzi wanafungua, wanamuuliza yule mama, una shida gani? Mama akasema hapa ndio kwa mfalme. Ndio hapa. Aha. Hapa ndio kwenye sherehe. Akaambia ndio. Akaambia basi shida yako nini mama? Na wewe huna hata kadi ya kuingilia hapa. Akaambia mimi shida yangu, ninachotaka mimi sitaki chochote, mimi ninachotaka hayo masufuria yenu ya ubwabwa mlioyapika hapo ndani, mimi nataka hayo masufuria yote niondoke nayo. Wale walinzi akamwambia wewe unasemaje? Akamwambia mimi nataka hayo masufuria yote ya ubwabwa yaliyokuwa humo ndani ndio nataka niondoke nayo. Bwana sio upakuliwe. Akamwambia sitaki kupakuliwa, mimi nataka hayo masufuria yote ndio mnipe niondoke nayo. Wale walinzi wakamuita baba wa binti. Baba wa binti alipofika pale, kuna nini hapo? Mbona mzozo umekuwa mkubwa? Yule walinzi wanamwambia mama huyo aliyosimama hapo nje na hao watoto wanataka hayo masufuria ya ubwabwa huko ndani yote waondoke nayo wao.
Yule mzee akasema, sasa wewe unapoondoka na haya masufuria yote, alafu mimi wageni wangu watakula nini? Ule mzozo ukawa mkubwa pale. Mzozo sasa imefika mahala mpaka watu wengine wameingilia. Taarifa ikamfikia mtoto ambaye muolewaji. Mtoto anasema, nani anayegombana na baba yangu huko? Ananiharibia siku yangu, wakati leo ni siku yangu ya furaha, lakini inakuwaje leo mpaka anakuja kuharibu furaha yangu? Ngoja nikamuonyeshe huyo mtu. Mtoto mtu naye anateremka gorofani, anakuja getini akaangalie mzozo wa nini. Anafika pale, yule binti anatazama mbele yake, anamkuta mama anaoleta mzozo, ana mtoto mdogo mgongoni na ana watoto wawili amewashika mikono wanatembea. Anasema, mimi sitaki ugomvi na mtu yeyote isipokuwa mimi ninachotaka, na njaa, nahitaji ubwabwa wote huu wa shughuli niondoke nao mimi. Yule mtoto akaangalia akasema, da, kutokana na hali aliyokuwa nayo yule mama, yule bibi harusi mwenyewe akamwambia, akamgeukia babake akamwambia, baba, hawa wanaokuja hapa kwenye shughuli wanakuja kwa ajili ya kunifata mimi, hawafati ubwabwa. Kama mtu yeyote aliyekuja kwenye shughuli amekuja kwa ajili ya kufata ubwabwa, basi mwambie ubwabwa hakuna. Endapo kama waliokuja kwenye shughuli wamekuja kwa ajili yangu mimi, basi mimi nipo. Naomba chakula kilichopo ndani chote kitolewe, mpeni na usafiri, mpakilieni hayo masufuria yote, na yeye mwenyewe mpelekeeni mpaka nyumbani kwake. Yule baba mtu anasema, wewe sasa wageni? Akamwambia, wageni hawajapata chakula, wageni wamenifuata mimi na wamekufuata wewe. Kama wamefuata chakula basi waende, lakini kama wamenifuata mimi na wewe basi wataendelea kuwepo. Toa hicho chakula mpe huyo. Yakatolewa yale majungu yakapakiwa kwenye gari, na yule mama akapakiwa kwenye gari, akapelekewa yale majungu mpaka nyumbani kwake. Yule mama alipofika pale, yule mzee aliposhusha tu yale majungu, yule mzee anataka kuondoka, akamwambia subiri. Yule mama akanyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia, ya Rabbi, ile ndoa inayofanyika pale, yule muolewaji na mume wake, ya Rabbi, wape maisha marefu, lakini wape watoto mapacha, mizao mitatu mpaka mizao minne, Mwenyezi Mungu waruzuku wale. Kisha baada ya hapo akafuta mikono yake usoni, yule mzee akapanda gari yake akaondoka. Ile harusi ikafanyika na ikaisha. Nabii Suleimani kesho yake sasa mfalme anakwenda anamlaumu Nabii Suleimani, nilikualika kwenye shughuli ya mwanangu, mbona hukuja, kulikoni? Tazama kilichotokea. Nabii Suleimani akamwambia, kwani harusi imefanyika? Akamwambia naam, imefanyika. Akamwambia imefanyika harusi? Akamwambia ndiyo imefanyika. Akamwambia basi kama imefanyika hakuna tabu. Kwani tatizo nini? Akamwambia hakijatokea chochote kibaya. Akamwambia hamna, lakini harusi imefanyika na imeisha. Akamwambia basi hakuna tabu, nilie radhi mimi, nisamee bwana, sijafika kwenye shughuli. Amekaa kidogo, akakaa akamwambia, Rabbi, ulimtuma malaika malakul mauti hapa aje kunambia nisiende kule, kwa sababu yeye anaenda kumtoa roho yule muolewaji. Kulikoni? Kidogo pale pale akateremka malaika Jibril mbele ya Suleimani akamwambia, ni kweli alichokwambia malakul mauti kilikuwa ni sahihi kabisa, ilikuwa ni ahadi yake yule binti aweze kutolewa roho, lakini kabla ya wakati wake yule binti akatoa swadaka. Swadaka aliyotoa aliwatolea mayatima ambao kuna mama alikuja pale na watoto watatu, wale watoto wana njaa na watoto mayatima. Kile chakula chote cha shughuli ile mtoto yule akatoa idhini apewe yule mama. Yule mama dua yake akanyanyua mikono akasema, Mwenyezi Mungu mjalie awe na maisha marefu huyu muolewaji, yeye pamoja na mumewe, na wapate watoto kadha wa kadha. Hilo ndiyo ikafika mahala kwamba wakati malakul mauti anakwenda, anasikia takbira inapigwa, anageuka anaenda kumuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kulikoni, mbona unaniita tena? Akaambia, nimeghairisha, yule mtu ameombewa dua awe na maisha marefu kutokana na sadaka aliyoitoa dhidi ya wale mayatima waliofika katika shughuli yake. Nimetanguliza kisa hichi kuambia kwamba kumbe tujue kabisa kutoa sadaka, kuwasaidia mayatima, kuna vitu tunaepukana navyo.
Inawezekana kuna ajali ilipangwa, lakini kupitia sadaka yako uliyoifanya imekuwa kafara ya kuepushwa na ile ajali. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapa, elimu yake ni pana. Tutosheke na haya. Yoyote mwenye nia ya kuchangia, basi kuna namba hiyo hapo chini, utatumia namba hiyo kwa idhini ya Allah. Kuna watu hapo hapa wanawasaidia kuwasaidia kuwalea hapa, kuna ukti yupo hapa anasaidia nao kuwahudumia hapa. Kwa hiyo insha Allahu taala namba iko hapo, yoyote mwenye kusudio la kuweza kuchangia basi utachangia kwa kupitia namba hiyo. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.